Lakini leo nakuomba uzingatie mambo matatu yanayosababisha wewe unaomba dua na dua yako haipokelewi, na wewe matatizo yako hayaishi, hauelewani na mkeo, hauelewani na watoto, mambo yako hufanikishi, kafira na kutawala, kafira na kupiga kiboko, kafira nafanya nayoyataka. Hata ulale unaomba dua hawezi akakutoka mbele, sababu ya haya mambo matatu. Ibrahimu ibn Adham, jambo la kwanza akawaambia, mnajua kwa sababu gani dua zenu hazipokelewi? Wakasema hatujui. Akasema jambo la kwanza, araftumullaha walam tuaddu haqqahu, matatizo mliokuwa nayo nyinyi mlimjua Allah, matatizo yenu haki zake hamumpi. Haki za Allah ni zipi? Haki za Allah ni kumwabudu. Walibadatun ismun jami'un, ni jina la mkusanyiko. Likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, yale yote anayoyapenda Allah na yale yote anayoyaridhia ndani yake hamtekelezi haki ya Allah. Allah akisema hamsikii, Allah akikataza hamuachi, hala Allah akiamrisha hamfuati. Mnataka muishi mnavyotaka, yale mnayoyataka ndiyo mnataka yawe. Araftumullaha, mlimjua Allah kuwa yeye ndiye muumba, yeye ndiye mwenye kuamuru. Inapofika wakati wa utekelezaji, mwatekeleza sheria za wengine, sheria zake mnaziweka nyuma ya mgongo, sheria za Allah mnazipinga. Allah hakubali. Nyinyi mnapokuwa na matatizo mnamuomba Allah, matatizo yanapotoka mnamshukuru nani? Mnamtii nani? Mnamheshimu nani? Mnafuata sheria za nani? Waislamu tuwe wa kweli. Allah anatuambia tusihukumiani na matwaghut. Waislamu hatwendi kwa matwaghut. Waislamu tunapokuwa na matatizo yetu hatuyapeleki kwa makafiri. Waislamu tunapokuwa na shida tunakubali kutawaliwa Kiislamu, tunakubali Allah tuhukumu. Kwa hivyo hakuna njia yoyote ile ya wewe kusema umuombe Allah wakati mahitajio yake hauyatimizi. Allah hapokei maombi yake. Leo Allah amekuwa mdomoni, lakini ndani ya roho ni Uyahudi na Unaswara. Muislamu yoyote kunako maisha ya ndoa yake, kabla hajaenda kukomine anaona ndoa bado. Wazazi wa Kiislamu watoto zao kabla hawajaenda kukomine wanaona kwamba hawajaolewa. Mirathi ya Waislamu kabla hawajaenda kushtakiana kwa makafiri, waende matribinale, waende kwa makafiri, wanaona kwamba bado. Sasa Waislamu leo maisha yetu tuliokuwa nayo hamyaoni? Sheria za makafiri hatuziweki mbele, matakwa ya makafiri hatuyaweki mbele, hatukubali kuhukumiana kikafiri. Sasa leo unataka tumuombe dua Allah tupokelee? Waislamu, mangapi tunayapinga ambayo Allah katuwekea, lakini tunayapinga. Unataka tumuombe tupokelee? Jambo la kwanza, Allah tumemkubali kwenye ndimi zetu na kwenye midomo zetu, lakini katika utekelezaji tumempinga. Na maadamu tunaendelea kumpinga, matatizo yoyote tutakayokuwa nayo, hata kama tutamuomba dua hatatupokelea. Kwa hivyo wewe ukiomba dua ukaona dua yako haikupokelewa, jitazame wewe na Mungu wako, mangapi ya Mungu unayoyatekeleza na mangapi ya Mungu unayapinga. Hayo unayoyapinga ya Allah na hayo unayoyafanya yenye Allah aliyoyakataza ndiyo kikwazo katika dua yako, ndiyo kinga ya dua yako.
ndiyo yanayekusaidia wewe kuto kukubaliwa dua yako, na haya hayataondoka mpaka wewe utakapokamata uamuzi wa kumkubali Allah, ukweli wa kumkubali. Jambo la pili, Ibrahimu ibn Adham akasema, qara'tumul Qur'ana wa lam ta'malu bihi, nyinyi mna matatizo. Qur'ani mnaisoma usiku na mchana, lakini Qur'ani mnaisoma kama mwimbo, hamuifanyii kazi. Leo Waislamu, Qur'ani imekuwa ni mfano ya nyimbo. Vijana wasoma Qur'ani wamekuwa mfano wa wasanii, wanawake wasoma Qur'ani wamekuwa mfano wa wasanii. Leo ni mashindanishano ya Qur'ani kwa masauti, leo ni mashindanishano ya Qur'ani kwenye miji, lakini tazama utendaji wa Qur'ani uko wapi? Waislamu wako wapi na Qur'ani? Qur'ani ni katiba, Qur'ani ni sheria, Qur'ani ni mwongozo. Waislamu, nani anakubali kuongozwa na Qur'ani? Nani anakubali kutawaliwa na Qur'ani? Leo watazame Waislamu wasoma Qur'ani ndio waongo wakubwa, wasoma Qur'ani ndio wadhulumati wakubwa, wasoma Qur'ani ndio watapeli wakubwa, wasoma Qur'ani ndio wasaliti wakubwa, wasoma Qur'ani ndio wachonganishi wakubwa. Leo matatizo yote yanaletwa na wasoma Qur'ani. Sharru dhalika zaman, watu wabaya, alulamauhum, wanavyooni wale wasoma Qur'ani leo ndio wanawasaliti watu, wanawachonganisha watu, wanawabagua watu, wanaofanya mambo ya ajabu. Leo tazama maisha yetu leo. Leo tumewafanya Waislamu kuwa watapeli. Qur'ani nasema tushikamane, Qur'ani nasema tuungane, Qur'ani nasema tuokope dhulma, Qur'ani nasema tutekelezeane haki. Waislamu ni kitu kimoja. Angalia kati yetu, angalia familia zetu. Qur'ani tunasomewa usiku na mchana, wengine wanayoyafanya wana majuzu na majuzu. Haya ni matatizo makubwa ambayo yanasababisha dua zote tutakazokuwa tunaomba hazitokubaliwa mbele ya Allah. Na kila siku, ndugu yangu Muislamu, hii Qur'ani unayoisoma bila kuifanyia kazi itakulani na itakusuta siku ya Kiyama. Leo tazama, min alamati saa, Rasul anasema katika alama za Kiyama wasomi watakuwa wengi, ufidhuli utakwenda unazidi, machafu yatakwenda yanazidi. Leo hakuna nyumba ya Muislamu ambayo ndani yake hamna wasoma Qur'an, lakini tazama wanavyoishi. Mkubwa na mdogo hawasemi, huyu ana juzu 3, huyu ana juzu 5, huyu dada na huyu dada hawasemeshani, huyu ana madrasa, huyu anasoma madrasa, hawa na hawa wanasatiana, hawa na hawa wanadhulumiana, hawa na hawa wanaibana, huyu shekhe na huyu shekhe hawasemi, wote wamehifadhi Qur'an. Hii dua itakubalia siku gani? Nyumba moja wanayeswali ni watu 15, na kila mtu anakula mlango wake, na kila mtu na watoto zake. Leo nakuta Waislamu wanafanya kazi sehemu moja. Leo Muislamu hataki mwenzake apate, yeye ni kumchimba mwenzake, yeye ni kumdhulumu mwenzake, yeye ni kumkandamiza mwenzake. Hivi unategemea wewe baada ya kumkandamiza mwenzio, ukienda msikitini kuswali ukaomba dua, hii dua utakayoiomba Allah ataipokea wakati una tabia za kuwakandamiza wenzio? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Qur'ani mnaisoma lakini hamuitendei kazi. Ndiyo Waislamu. Nani Muislamu anakubali tuhukumiane kwa Qur'ani? Nani Muislamu leo akiambiwa itaqullaha, muokope Allah, roho inatetemeka?
Nani Muislamu leo anakubali? Wanawake zetu leo, nani anakubali kutawaliwa na Qur'an? Wanaume leo, wanani wanakubali waongozwe na Qur'an? Waislamu leo, wanani wanakubali Qur'ani waongoze? Leo hatuko tayari kuhukumiwa na makafiri. Mashehe wana kitabu, kitabu kinawashinda na wako nacho. Watoto wa baba mmoja mama mmoja wana Qur'ani, na inawezekana wote ni wasomi wa Qur'an, si wanakubali wakatawaliwe na kafiri, waende tribunale, waongozwe na Myahudi, waelekezwe na Myahudi, wakati Qur'ani wako nayo. Waislamu, mirathi yetu hatukubali kuipeleka kwa makafiri. Unategemea kweli tutamuomba dua Allah atukubalie? Chunguzeni vitabu tunavyovisoma. Kama leo tunaomba dua, kama leo tunainua mikono, matatizo yanaendelea, makafiri wanatukanyaga kichwani, wanafanya wanayoyataka. Leo Muislamu unakubali umepangishwa kiwanja na ndugu yako Muislamu, leo kafiri anasababisha wewe ni Muislamu na unaelewa mikataba mliopeana, unadhulumu kiwanja chake na unajua kwamba sio cha kwako, sababu ya makafiri. Waislamu wangapi wanasoma Qur'ani, wanaswali swala tano, leo katika masoko wamedhulumu viwanja vya watu sababu ya makafiri. Iki kiwanja chenye umepewa, aliyekupa haumjui, mwenye nacho haumjui. Leo mwanga wa dunia unakusababishia wewe unashindwa kujua haki. Fattaku dhulma, okopeni dhulma Waislamu. Unakula dhulma, unavaa dhulma, unalala ndani ya dhulma. Hiki unakiona ni dhulma, unakitumia sababu ya mwanga wa dunia. Unategemea kwamba hii nguo unayovaa ya dhulma, unaiombea eko dua. Chakula uliyelala unakula jana ni cha dhulma, unaswali na chakula hicho. Wewe umelala unakunywa maji, umeoga maji ya dhulma. Utainua mikono kweli uombe dua, Mwenyezi Mungu apokee dua yako? Subhanallah. Qara'tumul Qur'an, mmeisoma Qur'ani, walam ta'malu bihi, Qur'ani hamuifanyii kazi. Hii ni sababu ya dua zenu kutokujibiwa. Wathalith, na jambo la tatu, wadaitum hubba rasulu sallallahu alayhi wasallam wataraktum atharahu wa sunnatahu. Waislam, huwa mnajipiga kifuani kama nyinyi ni wafuasi wa Bwana Mtume, kama nyinyi ni wapenzi wa Bwana Mtume, lakini matatizo mliyokuwa nayo, athari zote za Bwana Mtume, mafunzo yote ya Bwana Mtume mmeyaweka pembeni. Utamkuta Muislamu anakwambia mimi nampenda Mtume, awe mwanaume awe mwanamke, mtazame kwenye sura yake, hana athari ya Mtume Muhammad. Mtazame kwenye mavazi yake, hana athari ya Mtume Muhammad. Mtazame kwenye maneno yake, hana athari ya Mtume Muhammad. Mtazame kwenye kazi zake, hana athari ya Mtume Muhammad. Ayo mapenzi ya kumpenda Mtume yako wapi? Leo utawakuta Waislamu kwenye midomo wanakwenda wanasema sisi ni Waislamu, mtume wetu ni Muhammad. Angalia tabia zao, angalia maisha yao, angalia muamala wao, yote yako kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammad. Sasa Mtume Muhammad kwako ni nani? Mtume kazi yetu ni kumwimba. Unamkuta mtu eti anamsifu Mtume, muangalie kidevu chake hakitofautiani na yai, sura yake imekauka, zile athari za Bwana Mtume hana. Tazama mavazi yake, Anakwenda na yakanyaga mfano wa wanawake. Tazama maneno yake machafu, msaliti, mwongo, mkabila, matusi, maneno mabaya mabaya. Lakini yeye katika mstari wa kwanza kumsifu Mtume utamwona ni wa kwanza. Mapenzi gani uliyokuwa nayo kwa Bwana Muhammad? Mapenzi gani uliyokuwa nayo? Leo Waislamu, mwalimu wetu nani leo? Sawa na tabia zetu, sawa na maelekezo yetu, sawa na mafundisho yetu. Leo Mtume alikuwa na tabia njema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wa innaka la'ala khuluqin adhim. Muhammad, una tabia njema. Hebu angalia tabia zetu kati yetu. Leo tunaishi mfano wa minyama. Leo tunaishi mfano wa minyama. Tunakomoana, tunategana, tunapeana masumu, tunasoteana, tunafanyiana mambo aina mbalimbali. Ndio mafunzo ya Bwana Mtume? Wewe kula mwenzio asili ndio mafunzo ya Bwana Mtume? Wewe kumdhulumu mwenzio ndio mafunzo ya Bwana Mtume? Subhanallah, tumuokope Allah tabaraka wa taala. Tusipokuwa na tabia njema itasababisha dua tunazoomba hazipokelewi. Dua zinapokelewa kwa kumfuata Mtume, kwa kumuigia Mtume, kwa kuwa na tabia za Bwana Mtume. Kipindi sisi Mtume wetu yuko kunako mdomo, lakini ndani ya roho hayupo. Maombi tutakayoomba hayatatusaidia lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe.